Hello, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe nyingine jinsi ya kutengeneza potatoes balls na ni donuts za viazi. Na mahitaji yako utatakiwa uwe na unga ngano robo, yani gramu 250, na nawashukuru sana kwa kuendelea kusubscribe account yangu. Naomba muangalie na video zingine. Utaweka mafuta yako kidogo pamoja na chumvi na utachanganya unga wako, na baada hapo utaweka maji baridi na utakanda kama unavyotengeneza manda. Narudia tena, kanda kama unavyotengeneza manda. Na ukisha kanda unga wako kabisa na ukaona umelainika, basi utaufunika na kuweka pembeni. Na huku chemsha viazi vyako, mimi nimetumia viazi vikubwa vitatu. Kisha chukua mash, kile kidude cha kumashi, kama huna tumia uma ama tumia mkono. Baada ya hapo utaweka chumvi na utaweka manjano, utaweka hoho pamoja na karoti, utaweka hata dania, vitu vyote ambavyo unapenda. Na mimi sipendi spice nyingi, ndio maana nimeweka curry powder na manjano kidogo. Baada ya hapo kama hivyo mnavyoona nimeweka curry powder ili harufu kidogo. Na mchanganyiko wako ukiwa tayari, sasa utachukua mkono na utaanza kutengeneza vidude kama hivyo, visiwe vinene sana na visiwe virefu sana. Na kama mnavyoona nimepata vidude almost 8. Na nikimaliza kama hivyo, nitachukua sasa ule unga wangu ambao nilikuwa nimeshautayarisha, na utaweka sehemu ya kazi na utasukuma chapati yako kubwa, yani duara ambalo ni kubwa, na lengo ni jinsi vitu hivi vinavyopikwa. Na nimesahau pale kwenye viazi utaweka corn flour kidogo. Niliweka corn flour kidogo ili viazi vyako visiweze kuachana achana. Kwa hiyo hakikisha umeweka kijiko kimoja cha corn flour. Baada ya hapo pimanisha kama hivyo na uweke alama, na baada ya hapo kata na upunguze pembeni. Hakikisha ni nyembamba sana kama manda ili iweze kuiva mpaka ndani. Basi zungusha kama hivyo, kama mnavyoona kinapendeza na kinavutia. Na utachukua unga utachanganya na maji kama unavyofunga sambusa, na utafunga kama hivyo na utaweka pembeni. Fanya hivyo mpaka umalize zote, na baada ya hapo ekesha mafuta yako, na kisha pata moto, anza kuweka donati hizi za viazi, ama naweza kusema ni rolls za viazi. Na baada hapo pika kwa moto mtaratibu sana mpaka zianze kubadilika rangi ya gold, huku ukimwagia mafuta na ukizigeuza geuza. Basi endelea hivyo mpaka utapohakikisha zimeiva, na utaendelea zile zilizokuwa tayari utazitoa, na kama unavyoona zinavutia. Na baada hapo utaweka kitu ambacho kinachuja mafuta, na kama hivyo zinapendeza. Utaacha zipoe, na unaweza tengeneza chantel, unaweza lia na ketchup, unaweza lia na pilipili, kitu chochote unachotaka. Kama mnavyoona ni tamu sana na zinavutia. Basi usisahau kusubscribe na kulike Caro's Kitchen.